Mwamba kamkubali DJ baba.
Kigogoro hicho.
Simba Day, Simba Day hiyo. Bwana we. Mambo hayo bwana.
Hapo naona mpaka Wayanga wamejaa hapa. Na Wayanga ndio wengi kuliko wa Simba. Sema sisi hapa wanasapotiana hiki kijiwe.
Ah. Eh bwana.
Wayanga wa Simba wote kitu kimoja.
Wayanga ndio wamejaa.
Hamna mwadui hapa.
Ila Simba Day.
Hapa ni furaha.
Ila Simba Day. Basi la furaha.
Akigongwa mnyama kama kawaida, hapo wa Simba wanalala mbele.
Eh bwana.
Ndio inavyokuwaga hapa.
Kwa mchanganyiko.
Na akigongwa Simba wanakula matunda, wanakunywa mpaka wanakimbia.
Eh. Au sio? Eh bwana.
Ila wa Simba wakiwafunga Yanga hawanaga uwezo wa kuwarudia wa Yanga kwa sababu wa Yanga wako juu.
Eh. Eh. Sio mchezo.
Ndio historia ya kijiwe hiki.
Okay. Na
Mpaka Azam TV wamefika hapa.
Anataka kunoga pakunoga pana vite.
mpaka Azam TV.
Wamefika hapa.
Kweli.
Wanakielewa kijiwe hiki vizuri. Isharusha hewani Tanzania nzima.
Anataka pakunoga pakunoga pana vite.
Eh bwana.
Azam TV hapa.
Noma sana. Kwa hiyo tarehe 16 unawaambiaje? Tarehe 16.
Anaweza kama yoyote lakini baba baba. Wa kwanza kuzaliwa wa kwanza tu.
Baba baba. Au sio?
Baba baba.
Noma sana.
Tukifungwa na Yanga tunakubaliana nao. Kwa sababu wameanza wao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wao ndio sisi kuzaliwa 36.
Okay. Noma babu.
Wewe ni kawaida.
Umetisha. DJ kaingia uwanjani.